Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonifanyia. Kwanza kabisa, kuna wiki kama 3 hivi zilizopita tulikuja maombi. Nakumbuka tulikuwa tunaomba. Sasa mimi nikahisi kama kitu kimenivuka, kama mtu amevaa kofia au wigi afu akavua, lakini ni upande mmoja hivi, likanivuka likaanguka. Ila kabla ya hapo nilikuwa nina wasiwasi, naogopa kufanya kitu chochote. Sijawahi kuwa na uoga, yani niseme tu hivyo, hata kusimama mbele za watu kuongea kufanya nini, lakini nilikuwa ninaogopa kufanya kitu chochote. Yani mtu akinipa kazi, yani hata akinipa kitu cha kufanya naogopa, naona kama ninakosea. Hata nakumbuka nilikuwa nafanya driving, nikipewa gari na driver kuendesha naogopa. Lakini kabla ya hapo wiki zili, yani nilikuwa ni wiki ya 3 ya driving. Ila zile wiki za kwanza, mpaka yule driver siku ya kwanza nashika gari akaniambia ulishawahi kuendesha wapi? Nikamwambia sijawahi. Akaniambia mbona unajiamini? Uko kama mwanafunzi wangu wa wiki moja. Nikamwambia sijawahi, sijawahi hata zaidi ya kupanda gari na kushuka. Akaniambia basi vizuri. Lakini baada ya wiki 2 za masomo nikaanza kutetemeka, nikashindwa kabisa kuendesha, lakini nilikuwa naogopa. Nashindwa kumwambia mama sitaki kwenda tena kujifunza, naogopa mama ataniambiaje. Lakini baada ya hayo maombi hicho kitu kikanivuka, basi nikaona kila kitu ninachofanya napata ujasiri. Nakumbuka kuna research moja niliambiwa niandike proposal kwa sababu nimesoma mambo ya statistics. Ile proposal sikuwa nimeandika ndani ya hizo wiki, nilikataa. Nikasema siandiki. Lakini mwisho wa siku deadline ile proposal ilikuwa bado haijafika. Baada ya hayo maombi nikakaa nikaandika ile proposal nikatuma. Lakini sikujibiwa. Yaani sikujibiwa kabisa ile proposal. Nikasema basi watakuwa hawakuniona kama, kwa sababu tulikuwa tunaandika watu kadhaa, itakayokuwa nzuri ndio mnaitwa mfanye research. Nikaona kwamba labda hawajapenda vile nilivyoandika. Lakini Alhamisi ndio tulikuja maombi hapa baada ya mdogo wangu kusema vitu alivyofanya kwenye shuka langu na kulichoma na kutamka maneno ya kwamba nisipate kazi na kunifunga na nini. Baada ya yale maombi niliona kitu cha ajabu. Kwanza niliona niko pale nyumbani pale ambapo tunachomea uchafu sasa. Lile shuka naona kama linavu, yani kama mtu analichomoa hivi linatoka kwenye ule udongo.
Linapanda juu.
Shuka kabisa naliona japokuwa lilishachomwa. Baada ya kutoka limeona limetoka lote likanyanyuka. Sasa lilitoka lote likakaa chini. Baada ya hapo nikamwambia Mungu, sawa, hili shuka limetoka, ina maana vile vitu vyote vimetoka kule vilikokuwa vimechimbiwa. Lakini sasa mbona liko chini? Mbona hivi vitu vyangu havijanifuata? Hizi baraka zangu mbona bado zimekaa chini? Nilikuwa namuuliza Mungu hivyo. Baada ya kumuuliza Mungu nikaona lile shuka likanyanyuka juu, likakaa juu angani kama taa, yani kama hizi taa zinavyotumulika hivi. Likanimulika na mwanga mkali ukawaka. Kwa hiyo kuanzia hapo nikamwamini Mungu kwamba nimepokea baraka zangu zote na vifungo vyote vile nimetoka kwenye hivyo vifungo, na namshukuru Mungu sana. Na zaidi ya hapo ile proposal nimeambiwa ni nzuri na tutaendelea na research. Naomba sana.
Amen.
Na ninaamini kwamba haitakuwa tu hiyo proposal, bali nitakuja kusimama hapa na kushuhudia kazi nzuri ambayo Mungu atakuwa amenipa kufanya. Katika jina la Yesu Kristo naamini, amina.
Amen. Okay, wengine unajua hawafahamu mazingira au kitu gani kilitokea. Wale ambao wangapi walikuwepo siku ya Alhamisi, mikono juu. Yaani hata robo hawafiki ya watu ambao walikuwepo leo. Siku ya Alhamisi, kabla hata kuomba na yule dada mdogo wake, binti yetu msaidizi wa nyumbani, tulisoma neno, si ndio? Tulisoma neno gani?
Wakorintho wa kwanza 16.
Wakorintho ngapi? Wa kwanza. Mlango wa ngapi?
Mlango wa 16 mstari wa 9.
16 mstari wa ngapi? Wa 9. Unasemaje? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana, tena wa kufaa sana, lakini wako wengi wafanyaje? Wanipingao. Nikakusomea kwenye Biblia yangu Kiswahili cha kisasa, imeandika kwa maana nimefunguliwa. Paulo ndo alikuwa anawaambia Wakorintho ya kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana, tena wenye kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Biblia ya Kiswahili cha kisasa imeandika kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana ambao Unanizalia matunda, lakini wako maadui wengi, wako wengi wanipingao. Sasa alishuhudia jinsi ambavyo alimsaidia kumrekebisha tu kwamba osha ndizi vizuri hapo kwenye sinki au kwenye, ili zikipikwa zisiwe na ukakasi. Na yeye kwa sababu ya kile kiburi cha kule ambacho alikuwa anatumika kule nyakati hizo kama malkia, akamwangalia kwa hasira, na baadaye yeye akajaa ujasiri, akamwambia wala huwezi kunifanya chochote, huwezi kunipiga, wala huwezi kutumia nguvu yote ya giza kuniataka. Kwa hiyo binti ghafla akapata kitu kinachoitwa pepo la utambuzi, huyo roho ya kichawi. Akaambia okay, nenda kwenye shuka lake ambalo amesomea miaka yote mitatu chuo kikuu, ambalo alikuwa analitumia kulalia, kujifunika. Chukua lile shuka na foronya zake, lichome moto. Wakati unalichoma moto, nuiza au nena maneno ya kwamba kama ninavyochoma moto hivi ndivyo nimechoma moto hatima yake, hata kama apate kazi wala afanikiwe. Kwa hiyo akafanya hivyo, na binti akaenda kwenye interview kadhaa ambazo tukaomba naye. Interview ya kwanza akapita, akaenda kwenye interview ya pili akaambiwa we are sorry. Na alikuwa hata interview ya pili amepita, lakini kwa sababu ya yale maneno ambayo yalishanenwa tayari akawa disqualified. Okay, akarudi akaendelea, lakini siku moja ghafla Roho Mtakatifu akamkumbusha kwamba shuka lako liko wapi? Katika kutafuta hajaliona, akamuuliza yule binti kwamba niambie shuka langu umepeleka wapi? Kwa hiyo akamng'ang'ana vizuri, akasema nimepeleka kwetu kule Rombo. Akamwambia nenda kalichukua, akampa na nauli. Akaenda. Sasa kumbe ameshalichoma moto. Akarudi akaishia mahali pengine, wakamtafuta mpaka wakampata. Kwa hiyo alipopatikana ndo akasema sasa kwamba nilifanya 1 2 3. Halo. Kwa hiyo kwenye yale maombi ya Alhamisi ambayo tulikuwa tunaomba kuondoa zile roho za kichawi za upinzani ambazo zinazuia mlango mkubwa ambao tumefunguliwa, ili kazi tunayoifanya kupitia ule mlango mkubwa isiwe na matunda, ili ule mlango mkubwa usio wa kufaa sana. Nilikwambia kuna vitu hivi, unaweza ukafunguliwa mlango mkubwa sana, opportunity, lakini isikufai. Unaweza ukaingizwa hata kazini mahali, lakini ile kazi ikawa kama ni mwiba kwako. Kwa nini? Kwa sababu wako wengi wakupingao. Unaweza ukapata neema ya kuingia kwenye huduma mahali fulani, umefunguliwa mlango kama Paulo, kama kina Paulo na Sila walivyokwenda kwa Elima yule mchawi kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 13, lakini wakazuiwa wasimhubirie yule liwali. Ule mlango uliofunguliwa haukuwafaa sana mpaka walipoamua kutendea kazi. Amefunguliwa mlango wa interview, lakini haukuwa umemfaa sana, haukuwa wa faida. Baada ya yale maombi ya Alhamisi, akiwa yuko hapo mbele amesimama hapo, ndio aliona hivyo vitu. Aliona pale mahali ambapo ile binti alichomea ile shuka nyeupe ikitoka kule chini na vitu vingine vyote ikapanda, afu ikakaa pale kwenye ardhi. Ndio akamwambia Mungu, lakini mbona havirudi kwangu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaipandisha ikawa ni nuru. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo ile nuru iliyomulika, maana yake kwamba kila kitu kimerudi juu ya maisha yake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Okay. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Baada ya hapo, lini ulipata taarifa kwamba ile research yako?
Ni leo.
Umeelewa vizuri? Maana yake kama lisingetendewa kazi hilo, huo mlango ambao umefunguliwa kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo taasisi kuandika hiyo proposal au utafiti, maana yake kwamba usingemfaa sana, usingekuwa ni kazi ya kuzaa matunda au yenye matunda. Halo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema hiyo ambayo Mungu ameiachilia.